Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.
Katiba mpya ndio mkataba wa kuendesha nchi, na sio mtu tu anaamka na kurupuka tufanye hili tufanye lile. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inashikilia maiti zetu tukifa, kwa sababu inatudai bili za magonjwa, kwamba umelazwa hospitali, wewe ndio baba wa familia au mama wa familia, wewe ndio unalisha familia. Ukiumwa wewe, familia imeumwa. Bahati mbaya unaumwa, unalazwa, baada ya muda Mungu anakuchukua. Wanakuja ndugu zako kwamba waje wachukue mwili wakazike, wanaambiwa hamwezi kuchukua, inadaiwa 800,000. Hivi serikali kweli inayojali watu inaweza kushikilia maiti ya mtu kwa kudai 800,000? Saidiane ndugu zangu, tukaiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Maisha yamekuwa magumu mpaka wachungaji na watumishi wa Mungu mliokuwepo hapa mnajua sadaka makanisani zimepungua siku hizi ndugu zangu. Chadema tunasema mnaenda kutupa nchi Oktoba, bima ya afya inaenda kuwa lazima kwa kila Mtanzania, akiwemo mwanambeya wa Soweto, akiwemo mwanambeya wa Rwanda. Na sio bima zile, maana ziko bima saizi, lakini bima unakuwa nayo Mtanzania, ukienda kuumwa, unaumwa, unaenda hospitali, daktari, unaumwa, nini jino, una bima? Hii haitibu jino. Unaondoka kesho, wewe una malaria, unakwenda hospitali, nini malaria? Una bima? Nayo daktari. Haitibu malaria. Kesho unaenda una mafua. Bima. Sasa hiyo bima inatibu nini? Kila kitu haitibu. Tunataka tuwe na bima ambayo kila Mtanzania unaumwa, hata kama unatakiwa kupasuliwa kutoka chini ya kitovu mpaka chini ya kidevu, na upasuliwe bure, kwa sababu wewe ni Mtanzania. Lazima nchi hii ikutibu ndugu zangu. Na kabla hatujaweka sawa, maana watu wanaweza kusema inakuwaje? Kabla hatujaweka sawa mfumo wa bima, si tunarudi tu enzi ya Mwalimu Nyerere. Tunarudi kwa Mwalimu Nyerere, matibabu bure kwa kila Mtanzania. Kama elimu bure inawezekana, kwa nini usianze na matibabu? Kwa sababu mtu akiwa na afya tena yani badala ya kuanza na elimu bure, utakuwa uanze na matibabu bure, kwa sababu taifa likiwa na afya linatafuta hela, linafanya kazi, linashiriki uchumi, alafu litalipa tu ada. Kwani ada kitu gani? Kwani hata sasa hivi hiyo elimu bure ni bure? Wangapi mnapitishwa bakuli la michango bado? Wangapi mnapitishwa bakuli la michango bado? Hii pause. Ndugu zangu, tunaenda kuchukua nchi Oktoba 28. Tunaenda kuchukua nchi kwa sababu chama hiki ndio kimebeba matumaini ya Watanzania walio wengi sasa hivi. Tumebeba matumaini ya wafanyakazi ambao wengine mko hapa. Walimu, polisi, manesi, madaktari, sijui watendaji kata, watendaji wote nyinyi ambao ni waajiriwa wa serikali, kwa miaka 5 mmepigwa nyuto, hamjaongezewa mshahara hata senti 5. Hata zile haki za msingi ambazo mlitakiwa kuongezewa, Magufuli amemute kwa jeuri tu. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anafanya vitu kinyume na sheria na utaratibu, hiyo sio kitu kingine zaidi ya jeuri. Na ndio maana sasa hivi anakula jeuri yake. Ndio maana sasa hivi anakula jeuri yake. Anaanza kuomba tena. Oh jamani, Nyerere miaka 20 ngapi? Kwa nini mimi nionee miaka 5 tu? Miaka 5 kwa sababu umevuruga nchi, uchumi umevuruga, watu hawana kitu Mbeya. Watu hawana kitu. Na ndio maana Chadema tunasema tunaenda kusimamia zaidi maendeleo ya watu Na sio maendeleo ya vitu. Sasa wanasema mbona vitu mnatumia? No! Ukiwa mzazi ni lazima ununulie watoto wako nguo. Mambo mengine kwenda holiday nini ni ziada. Kwa hiyo lazima serikali, yani utakiwi yetu kuichagua serikali kwa sababu itajenga barabara. Hilo ni jukumu lake. Kwa kuwa tu madarakani, hilo ni jukumu lake. Kwa hiyo wabunge sisi tulitakiwa mle ndani, kazi yetu ni kutunga sheria na kuangalia tu kwamba nchi inaendaje. Sio mtu unasimama miaka maji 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 maji. Hiyo ni maana yake ni kwamba kama mna serikali hiyo hiyo ya CCM ambayo kutoka uhuru mpaka leo miaka 60 bado wanakuja kwenu wanaahidi maji, hao ni wa kuwapiga chini. Ndugu zangu, tujaribu mpango mwingine. Tuwapige chini, tujaribu mpango mwingine, tumjaribu Lissu. Wewe mpaka leo unaahidi umeme. Huyu anakuja anatuambia bwana Kikwete anatuambia umeme wa gesi ndio suluhisho, hapa ndio tumemaliza kila kitu. Anaondoka Kikwete, anakuja huyu, hamna tena gesi, tunachimba stika, sio anapiga dili hawa. Yaani kila mtu anaanzisha mradi wake ili apige 10% pale, alafu asepe muda wake utakapokwisha. Na sio maslahi halali ya taifa hili ndugu zangu. Niwaombe sana wana Mbeya katika wingi huu, mtupe kura. Kura hizi hapa ndio zinaenda kuongezea kura za Iyunga, kura za Arusha, kura za Mtwara walikonyang'anywa korosho, kura sijui za Songea ambako mahindi kutoka shilingi 500 kilo saizi shilingi 200. Kura inaenda kuunganisha kura zote. Tunamng'oa Magufuli na serikali ya Chama cha Mapinduzi saa 2 asubuhi ndugu zangu. Wana Mbeya wasizani tumesahau tulikotoka. Mbeya hii miaka 10 iliyopita hakuna machinga alikuwa huru. Machinga unaenda unajumua viatu vyako pea mbili pea tatu, hela yenyewe umekopa, unatoka kwenda kuuza mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, unakutana na mgambo wa jiji amekupiga mtama, kachukua viatu. Matokeo yake machinga anarudi nyumbani anatweta, anadaiwa hela, viatu alivyonunua hajauza, amenyang'anywa. Lazima siku akuvizia kupiga nondo, hakuna namna, kwa sababu naye anataka kula. Hatuwezi kurudi huko. Tuliimaliza ile, tukawapa uhuru wa machinga. 2010 tumeingia, tukasema wamachinga wanaenda kuwa huru. 2011 wakawatesti wa machinga wa Mbeya. Ulipigwa ule mtiti, mnaukumbuka ule Septemba ngapi ile? Ulipigwa ule mtiti. Nilikuja mimi maana wanasema oh, Chadema tunataka amani, amani, Chadema fujo. Wao ndio wanaanzisha fujo. Walianzisha fujo na wamachinga, wakashindwa kuwazuia kwa polisi, wakashindwa kuwazuia kwa JKT. Nilitoka mimi, nilitembea usiku kucha kutoka Dodoma, nilifika hapa nikanyoosha mkono, wana wakatuliza wenge, tukaongea ya kwetu, wamachinga wakawa huru. Mko wapi? Mnataka kusahau tulikotoka wana Mbeya?
Hai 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 Lissu hai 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 Boy hai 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 Mnyika hai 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 Salumu hai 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 Msigwa Msigwa Machinga hai Bajai hai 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 Wakulima hai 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 Aya ya Chadema, Chadema yetu namba moja we Chadema,